La kwanza ni kueleza namna ambavyo sisi upande wa serikali ambao tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, dhamana ya kuendeleza michezo, tunavyoguswa na namna ambavyo timu zetu zinafanya vizuri. Na katika hilo tunaungana nanyi katika kuwatakia kila laheri. Lakini na jingine ni hili la ambalo ndio kubwa na la kimataifa, hili la kwenda Afrika Kusini katika mchezo huu wa nusu fainali. Sisi upande wa serikali tunawaleteni salamu za Mheshimiwa Rais. Nyinyi mnafahamu, sio wageni, namna ambavyo Mheshimiwa anafuatilia michezo yenu, mamilioni yale ambayo huwa mnatia kibindoni kama timu, lakini pia namna ambavyo huwa anatoa pongezi mbalimbali. Waziri Mkuu juzi alizungumza bungeni, na hii ni mechi ya kihistoria ambayo inaenda kuchezwa Afrika Kusini, na tunatumai kwa ushindi kwa kazi ambayo tuliiona juzi. Sisi upande wa serikali tuko pamoja nanyi sana. Kwa hiyo hii safari sio tu kuwasindikiza, lakini serikali imeifadhili hii safari. Kwa hiyo tuliwasiliana na wenzetu wa Yanga, tukaangalia maeneo ambayo tunaweza tukasaidia sisi kama serikali. Kwa hiyo kuna mambo kama matatu manne tumeyafanya. La kwanza, tayari taarifa tumekushazipeleka ubalozi wetu wa Afrika Kusini, na nimezungumza na balozi mimi mwenyewe kwa njia ya simu juzi na jana, na kule balozi naye amejiandaa ipasavyo na Watanzania ambao wako kule Afrika Kusini ambao wanaweza kukaribia kama 1000 2000 wale ambao watakwenda katika mechi. Kuna mabasi yameandaliwa katika miji kadhaa ambayo yatakwenda katika mji ambao mnacheza. Lakini sisi tukaona kwamba na sisi basi tujiongeze, angalau kuwe na mashabiki ambao wanatoka hapa wakaongeze nguvu kule. Kwa hiyo najua nyinyi wanasema siku hizi mjini nyinyi ni Yanga lia lia. Kwa hiyo mkiweko pale hata kama mko wachache, juzi tuliona kulikuwa na watu mashabiki wachache hapa wa timu fulani, walitoa hamasa kubwa kwa timu yao kwa kiasi fulani. Na mimi nyinyi mnachoenda kufanya huko kitakuwa kikubwa zaidi ya kile ambacho kimefanywa hapa. Kwa hiyo serikali kwa maana ya wizara na baraza la michezo tukaona tuwasiliane na uongozi wa Yanga kuona kile ambacho tunaweza tukafanya. Kwa hiyo kuna jumla ya mashabiki, nyinyi ni wawakilishi, lakini kuna jumla ya mashabiki 55 ambao wanaondoka Tanzania alfajiri ya kesho kwenda Afrika Kusini kwa gharama za serikali kwa ajili ya kwenda kuunga mkono juhudi zenu. Kwa hiyo katika hili nikasema hilo niwajulishe kwamba tutakuwa pamoja, mtakuwa na afisa wetu kutoka Baraza la Michezo, mtaungana kule na Mheshimiwa Balozi na Watanzania wengine katika kushuhudia, na sisi tutakuwa tunawafuatilia, tukiwaombea, tukiomba yaliyo ya heri, na tutakuwepo kuwapokea. Kwa hiyo katika hili tunawatakia sana safari njema, mtafika salama na Mwenyezi Mungu atasimama nasi tufike kule tukawaonyeshe kwa madiba, au sio? Jambo la pili, lakini katika mechi kama hizi lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ziko jitihada nyingine ambazo sio za kuonekana ambazo serikali inafanya kwa kushirikiana na vyombo vyetu vingine mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Lakini jingine ni waletee salamu za Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dr. Pindi Chana. Alikuwa awepo yeye katika shughuli hii, lakini ndio tumegawana majukumu, yeye yuko kule, kuna shughuli za kitaifa Dodoma zinazoendelea, kwa hiyo yupo huko, lakini anawasalimieni sana. Lakini pia pamoja na hayo, wizara pia anakwenda Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA, mtakuwa naye. Kama serikali tuko pamoja nanyi katika mechi hii, na ndio maana tunagharamia nyinyi hapa mliopo pamoja na wengine ambao jumla yao wanafika 55. Najua ni safari ndefu, lakini hii haichoshi. Wanasema safari ya kuvuna huwa haichoshi. Kwa hiyo natumai kabisa kwamba tunaenda kuvuna ushindi na kurudi hapa na ushindi ambao sasa tunaendelea. Sisi hapa tumejipanga vizuri kuwa support mpaka mwisho.